Mlima Kilimanjaro na Mombasa ni sehemu muhimu sana katika Afrika Mashariki. Vinaonyesha utofauti wa ukanda huu. Kilimanjaro ni mlima mrefu sana na Mombasa ni mji wa kihistoria uliopo pwani. Sehemu hizi zipo katika nchi tofauti. Kilimanjaro iko Tanzania na Mombasa iko Kenya. Kutengana huku kulisababishwa na historia ya ukoloni. Hadithi zao zinatusaidia kuelewa Afrika Mashariki ya leo. Mlima Kilimanjaro ni volkano uliumbwa na miamba ya ardhi. Kwa mamilioni ya miaka, Kilimanjaro ulikuwa na kuwa mlima mrefu zaidi barani Afrika. Mombasa iko pwani mwa Kenya. Mji huu wa kisiwani uliumbwa kwa muda mrefu. Miamba ya matumbawe na udongo viliumba ardhi hii. Sehemu zote mbili zilikuwa muhimu kwa watu tangu zamani. Katika miaka ya 1800 madola ya Ulaya yaligawa Afrika Mashariki. Ujerumani ilitawala Tanganyika ambayo sasa ni Tanzania na Uingereza ilitawala Kenya. Mkataba wa Heligoland wa mwaka 1226 uliweka mipaka. Kilimanjaro ikawa sehemu ya Afrika Mashariki ya Kijerumani. Mombasa ikawa sehemu ya Afrika Mashariki ya Kiingereza. Maamuzi haya ya kikoloni bado yanaathiri Afrika Mashariki leo. Kilimanjaro ni kivutio kikubwa cha watalii, huleta mapato kwa Tanzania. Mlima huu ni ishara muhimu ya uzuri wa asili wa Tanzania. Mombasa ni mji mkubwa wa bandari nchini Kenya. Ni muhimu kwa biashara na utalii. Utamaduni wa mji huu unaonyesha historia yake ndefu. Athari za ukoloni bado zinaonekana katika sehemu hizi. Ni muhimu kuelewa historia hii. Inaelezea jiografia na utambulisho wa Afrika Mashariki. Tembelea tovuti yetu kujifunza zaidi kuhusu historia tajiri na uzuri wa asili wa Afrika Mashariki. Jiandikishe kwenye chaneli yetu kwa hadithi za kuvutia zaidi. Subscribe kwenye channel yetu, comment na share hii video.